Nguvu ya Mungu ni unyenyekevu. Usiposhuka kama mtoto huwezi kuzipokea. Kuna kama wewe, kama wewe, kuna. Unaona watu wanaguswa, hata leo Mungu atembee. Wachawi hawapendi hili, maana unaleta wakati kuna neema itakuja kwenye kanisa lako. Yesu, mwache Roho Mungu atembee. Upako katikati ya watu, katikati ya kundi. Huo ni upako mkubwa sana.
Usishangae.
Unapopokea upako katikati ya kundi, ni upako mkubwa sana. Ni nguvu kubwa sana. Nyanyua mikono yako juu. Touch my Lord. Gusa. Pokea vipawa vya uongozi. Kila aliye na neema ya kuongoza watu kwa Yesu, pokea mafuta hayo. Pokea vipawa vya ukarimu na utoaji. Kila aliye na neema ya umilionea, pokea hiyo neema.
Basi.
Pokea vipawa vya miujiza.
Nafasi, nafasi.
Hiyo ni karama ya neno, ya maarifa, neno. Yes, yes, yes. Pokea, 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 pokea. Pokea, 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 pokea. Kutafsiri lugha, pokea. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Macho ya rohoni yakafunguliwa katika jina la Yesu. Pokea, pokea, pokea. Masikio yakafunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Naona kuna watu wanapokea wakati huu. Naona kuna nguvu inashuka wakati huu. Naona kuna watu wanapokea wakati huu. Naona kuna nguvu inashuka wakati huu. Naona kuna watu wanapokea wakati huu. Naona kuna nguvu inashuka wakati huu. Receive, pokea katika jina la Yesu.
Usikae kimya.
Endelea kuomba, Roho Mungu anapita. Roho Mungu anapita.
Yesu wa huruma yuko hapa. Usikae kimya.
Nyanyua mikono yako juu. Amen. Amen. Shusha mikono yako. Angalia watu wanaomba. Haya sio maombi tu, ni uvuvio wa Roho. Shusha mikono yako alafu fumba macho. Fumba macho. Ingia roho. Weka maiki vizuri. Naona huyo ni mwanaume. Mwanaume sio kiburi, ni unyenyekevu. Kuanzia leo maajabu yatakuwa yasiyo ya kawaida, ameniambia Bwana. Unamwamini Yesu yuko hapa. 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 Fungua moyo wako, fungua moyo wako. Unamwamini Yesu yuko hapa. Amen. Kila amen. Kila anayewapenda watu. Amen. Amen. Kila anayewapenda watu lazima aombe. Wewe umeokoka, omba kwa ajili ya watu. Naona kundi la watu ambaye hajamjua Yesu anataka nguvu zake. Nyanyua mkono wako juu, uwe mbali ambaye hujamjua Yesu. Unahitaji nguvu za roho, unahitaji wokovu, unahitaji kumpokea Yesu kwenye nyakati za mwisho.
Unahitaji kuokoka.
Nyosha mkono wako juu, usione aibu.
Unayempa Yesu maisha yako.
Unaona? Unayempa Yesu maisha, nyosha mkono wako juu pasipo aibu. Nyosha mkono wako juu mpaka kule nyuma. Asante, asante. Nyosha mkono wako juu. Usikane sauti ya mwana wa Mungu.
Unayeokoka unasema Yesu haingie ndani yako, haujampa Yesu maisha. Sikia anachokisema nabii wa Bwana.
Nyosha mkono wako juu. Yesu anakuita wakati huu. Naomba uwalete hao watu.
Nabii wa Bwana, mama huyu anasema mikono yake alikuwa anapata ganzi, baada tu ya muda mfupi wa maombi hasikii tena maumivu.
Asante Yesu, yuko wapi?
Huyu hapa.
Aseme mwenyewe. Ulikuwa punguza mziki kidogo. Ndio. Sasa hivi pandisha hiyo mwili. Asante Yesu.
Inahitaji utii. Angalia, naomba maombi yenye nguvu sasa. Namwona mtu amefunga masikio, sikio hili la kushoto. Angalia, unaenda kufunguka sasa hivi kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya uziwi toka! Kama una ndugu kiziwi, mwangalie dakika hii, aidha ni masikio yote au sikio moja.
Nabii wa Bwana,
Mwangalie kwa neema ya Mungu sasa hivi anafunguka mahali popote alipo. Yes,
muujiza kwa mikono tayari.
ndio.
Mama anasema alikuwa asikia ganzi mikononi, Mungu tayari amemfungua.
Aha. Ehe.
Yuko hapa mama, nini kimetokea?
Na mimi namshukuru Mungu, mikono yote miwili ilikuwa inakufa ganzi. Alipoomba najisikia nimepona.
Ndio. Sasa umepona.
Ndiyo.
Asante Yesu. Asante Yesu. Mlete huku huyo. Chukua mic.
Nabii wa Bwana, muujiza umetokea. Muujiza mkubwa umetokea.
Muujiza mkubwa umetokea.
Kaka huyu anasema tangu akiwa kijana, tangu akiwa kijana ameteseka na huu mkono.
Media, sogea, sogea mtu. Aha. Ameteseka na huo mkono.
Hata leo jikoni alishindwa kupika ugali.
Ndio.
Baada ya muda mfupi wa maombi hasikii maumivu tena.
Ehe. Hasikii maumivu tena.
Ndio anaweza shuhudia.
Neema ya Mungu ya ajabu sana.
Tangu nilipokuwa kijana, huu mkono nilikuwa nimeteguka.
Ndio.
Yaani umenipa shida sana, kila nikishika tu jembe kidogo najisikia maumivu makali.
Unasikia maumivu makali.
Hata leo nilipokuwa jikoni nilikuwa napata shida kushika mwiko na kukoroga ugali, lakini baada ya maombi najisikia mzima.
Mzima kabisa. Weka makofi na utukufu kwa Yesu.
Haleluya.
Nani anafanya haya?
Haleluya.
Kuna jina nasikia Mama Baraka, ni kama alishuhudia mtoto anafariki. Sasa sijajua ni wa kwake au wa mwingine. Lakini kuna roho ya mauti inawinda familia yake. Nataka tuvunje ile agano la mauti.
Kama sogea mbele.
Tuvunje ile agano la mauti. Tuvunje ile agano la mauti. Nasumbua.
Ule unabii uliosema kuhusu Mama Baraka. Mama Baraka yuko hapa anathibitisha kwamba huyu mama amekuwa akiota ndoto Baraka amekufa, ambaye ni mtoto wake.
Mama? Ndio. Baraka amekufa. Hebu aseme mwenyewe.
Mimi ndiyo niliota ndoto Baraka amekufa, lakini alifufuka ulimwengu wa roho.
Wewe ni Mama Baraka kweli? Aha. Baraka amekufa. Alifufuka. Lakini ulimwota amekufa, lakini alifufuka.
Ndiyo.
Nisikilize, kuna roho ya mauti. Kuna roho ya mauti inatakiwa tuifunge. Baraka yuko wapi? Hayuko hapa.
Hayupo, yuko nyumbani.
Aya, sema Baraka, kama nilivyokuota utatoka, hautakufa kwa jina la Yesu.
Baraka, kama nilivyokuota utatoka kwa jina la Yesu. Hautakufa kwa jina la Yesu.
Nafunga mlango wa mauti.
Nafunga mlango wa mauti.
Agano la kuzimu lililoagana aidha na wachawi au na waganga juu ya nafsi yako inaachiwa sasa katika jina la Yesu Kristo, chini ya upako huu, kwa jina la Yesu, agano limevunjika kwa damu ya Yesu.
Agano la lililoagana na juu ya nafsi yako sasa kwa jina la Yesu Kristo, chini ya upako huu kwa jina la Yesu, agano limevunjika.
Mama Baraka kimbia mbele.
Lakini pia ninamwona mtu ana kichomi kibaya sana, kichomi kibaya sana kiasi kwamba ana nani kwa shida, mpaka kupumua ana nani kwa shida. Kichomi kibaya sana, vichomi. Mungu anataka kusaidia vichomi.
Wewe unayesikia usizubae. Nabii wa Bwana dada huyu anaitwa Eda anathibitisha kwamba vichomi vimekuwa vikimsumbua.
Vichomi ndio ukimsumbua, sema vinasumbuaje?
Amen.
Naam, kwenye tumbo. Njoo mama, njoo. Njoo sasa hivi unaenda kupokea uponyaji. Sasa hivi kwa jina la Yesu Kristo, nyanyua mikono yako chuma. Nguvu za roho zikuingie katika jina la Yesu Kristo. Vichomi, sikia sauti ya Bwana. Sikia sauti ya Bwana. Wewe ni pando la mwovu, lazima uondoke, lazima uondoke. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Unaponyeka, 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 unaponyeka kwa jina la Yesu. Nguvu ya uponyaji, uhai wa Yesu, uhai wa Yesu. Riposaka haitakuwepo tena katika jina la Yesu. Hallelujah.
Naomba njia, naomba njia watu wakusaidie.
Please, please. Lakini kuna mtu pingili tatu zimevunjika za mgongo. Pingili zimevunjika za mgongo. Mgongo wake hauko sawa. Mgongo wake hauko sawa, unaenda kupokea uponyaji sasa hivi. Pingili za mgongo Zimevunjika, asema Bwana.
Nabii wa Bwana, mama huyu pia anasema hospitalini amepima kuhusiana, anathibitisha unabii wa mgongo.
Ndio. Mgongo, sogeni, mpitisheni.
Amepima hospitalini, ameambiwa ana shida ya mgongo.
Mpitisheni. Aha.
Mama, unaweza kueleza.
Mgongo unafanyeje?
Mgongo unaniuma, mgongo unaniuma, walinipima kwamba mgongo.
Eh? Kwa nilichosema ni kweli. Sasa Mungu ana uwezo wa kuumba. Niangalie huku mama kwa imani. Mungu ana uwezo wa kuumba. Lebezia karaba borasa azoperia mana kasusa ikasusa kapaya pora kasusa inapani. Kwa jina la Yesu Kristo, mifupa ambayo haikuwa sawa ponyeka. Unga ninaomba katika jina la Yesu Kristo, ponyeka sasa, ponyeka sasa, ponyeka sasa, ponyeka sasa, ponyeka katika jina la Yesu Kristo. Uponyaji utokee sasa, uumbaji Yesu apigili sisi nani? Uumbaji, nguvu za uumbaji, nguvu za uumbaji katika jina la Yesu Kristo, nguvu za uumbaji katika jina la Yesu Kristo, nguvu za uumbaji inakuwa, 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 inakuwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, inakuwa dakika, inakuwa dakika hii, inakuwa dakika hii katika jina la Yesu Kristo. Hura mashaka. Tayari hautasikia maumivu.
Amen.
Ndio.
Kwa Mungu kuna muujiza mahali hapa.
Ndio.
Mama huyu aliyekuwa anasumbuliwa na pingili tatu za mgongo anasema baada tu ya maombi mafupi ameponywa kabisa, hayasikii tena yale ameponywa.
Ehe. Kabisa ameponywa.
Haleluya.
Anasemaje? Yesu amekugusa.
Lakini namshukuru Mungu alipoita mtumishi wa Mungu ameniombea, nikasikia ni kama maji yanatembea mgongo.
Aha. Yesu, Yesu, ora mahasata. Haleluya. Weka makofi jamani, usipige kama humfahamu Yesu, hebu piga kama unamfahamu Yesu wa Nazareth. Haleluya, haleluya, haleluya. Wewe ndio
Baba huyu anathibitisha ule unabii wa kutoka damu sehemu za siri, anaomba msaada, anatoka damu tu.
sehemu za siri anatoa damu. Unaona Yesu alivyo ajabu. Simama hapo hapo hapo. Damu kauka kuanzia dakika hii kwa jina la Yesu Kristo lai. Kauka. Nimelifunga hapa, nimefungwa na mbinguni. Asante Yesu. Imekuwa hivyo tu.
Haleluya.
Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna mtu anaonewa, anakatwa sana mwili wake. Njoo. Haitarudia tena hiyo hali. Unakatwa sana mwili. Sijui ni chale au ni mikato tu. Lakini ukiamka unakatwa, ukiamka unakatwa, imekuwa mfululizo sasa. Na kuona ulimwengu wa leo, mwili wako unakatwa katwa. Njoo, Yesu atasimamisha hilo jambo. Halitakuwepo tena. Mwili unakatwa katwa. Eh?
Nikilala usiku huwa naamka asubuhi nakuta nimechanjwa chanja.
Umekatwa. Sogea, sogea hapo. Nyanyua mikono yako juu. Kwa jina la Yesu Kristo lai. Chochote kilichokuwa kinapandwa ndani, toka. Toka kabisa. Shika vizuri. Nyanyue juu, nyanyue juu. Weka mic, weka mic. Usiogope, simama tu. Mtu wenu ukivipi? Kivipi? Kivipi mtu wenu? Yesu anawaunguza. Ni Yesu. Ni Yesu. Toa mlichokipanda. Toa mlichokipanda. Toa kwa jina la Yesu Kristo. Toa. Upo free, upo huru katika jina la Yesu. Mweke chini. Asante Yesu. Dada, umefunguka. Asante Yesu.
Mama huyu anaomba msaada wa kinabii, hata hapa alipo hawezi kusimama, tumemshikilia, mwili wote ni dhaifu, anaumwa mwili wote, viungo haviko sawa.
Atapokea uponyaji sasa.
Amen.
Roho ya udhaifu mwachie atembee sawa sawa. Toka kwa jina la Yesu Kristo. Toka. Funguka sasa. Asante Yesu. Miguu pata nguvu, kila kiungo kilicho dhaifu pokea nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Sasa bibi, sijui mama, tembea kwa namna ambayo hukuweza kutembea.
Tayari Yesu amegusa. Tembea tu. Tembea. Nataka uone kwamba Yesu amemgusa.